Reobedi, kitu gani hasa kikubwa kimetokea kwenye maisha yako?
Yaani mimi nilikuwa mbibi ambaye ninatisha. Baada ya hapo nikasikia taarifa ya huduma ya Sauti ya Uponyaji, huduma ya Nabii Joshua.
Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na virusi vya ukimwi, mimi pamoja na mtoto na baba.
Aha, baada ya kusikia habari za Nabii Joshua, nini kilitokea?
Baada ya kusikia habari za Nabii Joshua, baada ya huduma ilipoanza, mtumishi wa Mungu alifika akanigusa tumbo, akasema pokea uzima. Mimi nikaondoka kwa imani na furaha kubwa, nikasema ni kweli Mungu ni muweza. Jinsi nilivyoomba kwamba Mungu naomba uniponye, kwa sababu hili tatizo sijui ni jinsi gani lilivyokuja na ndivyo litakavyotoka. Basi nikaa nimerudi nikapeleka taarifa kwa baba, nikamwambia mimi nimefika mahali pale, nimemkuta mtumishi, ni kweli kanitamkia neno la uzima, mimi naamini kuwa ni mzima. Basi mume wangu akawa amesema kwamba itabidi kesho twende wote. Tukaondoka wote watatu, mimi, mtoto na baba. Basi tulipofika pale, mtumishi wa Mungu alitutamkia neno na akatuambia Jumatatu nendeni mkathibitishe hospitali. Ni kweli tuliondoka na imani hiyo. Baada ya kufika nyumbani asubuhi, sisi tuliondoka kwenda hospitali. Tulipofika yule nesi akashangaa akasema, ninyi mbona juzi juzi tu mmepima hapa, si tuliwaambia mna tatizo hili? Tukawaambia sisi tumepokea uponyaji, kwa hiyo tunataka kuthibitisha. Basi akawa amechukua tena vipimo, kaanzia mtoto kampima, kaja baba kampima, mimi nikawa wa mwisho. Alipotoa majibu akatoa majibu ya negative.
Haleluya.
Hilo nikaa nimemshukuru Mungu. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa nimeendelea kumshukuru na nimeendelea kuona matendo yake makuu. Ni kweli ni Mungu ambaye anamtumia mtumishi wake Nabii Joshua, ambao wanasema kwamba huyu ni mganga wa kienyeji, Freemason, ana majini. Wao wanasema kwa sababu ni Mungu ambaye hajawakusudia na amewatia upofu. Lakini mtu aliyekusudiwa mahali hapa anafunuliwa macho na ufahamu na anaweza kupata kibali cha kuweza kufika mahali hapa.
Haleluya. Ndugu msikilizaji, kama ulivyomsikia mwanamke huyu ameponywa kabisa ukimwi mahali hapa chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua.